Also for the love that he has shown unto us.
Na hata kwa upendo ambao ametuonyesha,
And for the songs that he has given unto us also.
na hata kwa nyimbo ambazo ametupea pia.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Is there anyone with a testimony?
Kuna ambaye ako na ushuhuda?
Amen.
Amina.
Is there one?
Kunayo mmoja
A song?
wimbo.
Praise Jesus.
Amen. Yesu.
Praise the King.
Mfalme.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu.
I have a testimony.
Niko na ushuhuda.
It's a one very powerful testimony.
Ni ushuhuda mwingine mwenye nguvu sana.
And I'm glad my sister Sheila is here because she was the one to hear the testimony.
Na hata nafurahi kwamba nilikuwa hapo ili hadi alinipea ushuhuda huo.
Praise God.
Sifu Bwana.
Praise the King.
Sifu Mfalme.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
It was maybe 2 weeks earlier.
Ilikuwa wiki 2 mbele,
I was working at a place called Kitale.
alikuwa anafanya kazi mahali ambapo panaitwa Kitale.
Praise God.
Amen. Bwana.
It happened that I was given some electric wiring work.
Ilitukia kwamba nilipewa kazi ya kuunganisha waya.
We were fixing a TV console.
Walikuwa wanairekebisha hiyo televisheni.
Praise God.
Sifu Bwana.
A TV console is some dedicated wall which is used to hang your TV and your entertainment systems.
Huo ukuta ambao unashikilia televisheni, pardon,
Na kuweka vitu za kujiburudisha.
ya na kuweka vitu ambavyo ni vya kujiburudisha.
Praise God.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So it happened that when I was doing some finishing work,
Ikatukia kwamba nilipokuwa nafanya kazi za kumalizia,
I accidentally touched a live wire.
kwa kibahati mbaya akashika waya umeme ulio hai.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And as well as you know that electricity is very dangerous,
Na tunapojua kwamba umeme ni hatari sana.
I have heard before that electricity kills people.
Nishaisikia hapo awali kwamba umeme unaua watu.
I have been once or twice shocked, but a minor shock.
Nishaipigwa shock lakini ile kidogo.
But this time round it was very dangerous.
Lakini mara hii ilikuwa hatari sana.
That live wire lift me up.
Hiyo umeme uliniinua juu.
I was literally hanging in the air.
Nilikuwa naning'inia pale kwa hewani.
But just touching, even you can see the marks on my hands.
Hata kushika tu naweza ukaona alama kwa mikono yangu.
I have some black spots in my flesh on my hands, both of the hands.
Wako na maalama kwa mikono yake miwili.
On that moment,
Kwa mara hiyo hiyo
I didn't know what was happening.
sikujua ni nini kilikuwa kinaendelea.
My whole body was shaking.
Mwili wangu mzima ulikuwa unatetemeka,
My life memories were on my eyes.
na hata ile matukio, ile mawazo yangu ilikuwa kwa mikono yangu.
I was dying.
Nilikuwa nakufa.
I was literally dying.
Nilikuwa nakufa ile ya ukweli.
I saw my end that day.
Niliona mwisho wangu huo siku.
Praise God.
Sifu Bwana.
But who is our God?
Lakini Mungu wetu ni nani?
Who is our King?
Mfalme wetu ni nani?
Praise Jesus. I was seeing a black shadow.
Nilikuwa naona kivuli nyeusi.
My eyes were shutting.
Macho yangu yalikuwa yanazima.
My heart was nearly stopping.
Moyo wangu ulikuwa unaenda kukoma kupiga.
At that point, my fellow workmates were there,
Na hata wafanyikazi wenzangu walikuwa masaa hiyo.
but they did not notice because when somebody is shocked, you cannot even make any sound.
Hata hawakutambua, kwa maana ukipigwa shock huwezi jua.
Nobody noticed that I was in the air.
Hakuna mtu alijua kwamba nilikuwa hewani.
And for a fact, I weigh 59 kgs.
Na hata hivyo niko na kilo 59.
I have 59 kgs.
Niko na
Kilo.
kilo 59.
59.
Praise God.
Sifu Bwana.
I was not hanging on the wires.
Sikuwa naning'inia kwa zile waya.
I Was hanging in the air by just touching the tip of the wire.
Nilikuwa naning'inia pale kwa waya.
Praise God.
Sifu Bwana.
Amen.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Amen.
I thought I was going to die on that day.
Nilikuwa nadhania ningekufa ile siku.
But I'm here today.
Lakini niko hapa na nyinyi siku ya leo.
I did not die.
Sikukufa.
Praise God.
Sifu Bwana.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And from that day, I promised God to follow him wholly.
Na kutoka hiyo siku nikaahidi Bwana kwamba nitamfuata kwa ukamilifu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord of God.
Asante Yesu.
Praise God.
Bwana.
Praise the King.
Sifu Mfalme.
I thank God that I'm alive today.
Nashukuru Bwana kwamba niko hai siku ya leo.
I thank God that I can breathe right now.
Nashukuru Bwana kwamba ninaweza kupumua siku ya leo.
I thank God that I can walk and I can jump.
Nashukuru Bwana kwamba naweza tembea na naweza ruka.
Praise God.
Sifu Bwana.
Hallelujah. Maybe today you could have preached in my home area.
Haleluya. Labda siku ya leo mngekuwa mnahubiri pale kwetu.
Some of you, I know you could have enjoyed the delicacies that could have been prepared in that place.
Nashukuru, najua siku ya leo mngekuwa na sherehe.
Amen.
Wengine
Amen.
Praise God.
mngefurahia chakula.
Amen.
Maybe some of
Mngefurahia chakula.
you won't even remember my face.
Maybe hata wengine hamngekumbuka hata sura yangu.
Remember my face because it's not too soon.
Mkumbuke sura yangu kwa maana ipo karibuni.
Si hivi karibuni. Si hivi.
It's not soon.
Si karibuni.
For me, it was a life-death experience.
Kwangu ilikuwa matukio ya kifo na uhai.
Praise God.
Amen.
Sifu Bwana.
But the Lord delivered me.
Lakini Bwana alinikomboa.
He saved me from those wires.
Aliniokoa kutokana na hizo umeme.
I never knew it was so terrifying.
Sikujua kwamba kifo inashtua.
When I was there hanging,
Nilipokuwa nikining'inia,
I cried with a loud voice.
nililia kwa sauti kuu.
When some workmates were around me there,
Wafanyikazi walipokuwa karibu nami pale,
when they heard the voice,
waliposikia sauti, walikuja wakikimbia.
they came running. Some of them caught me by my belt,
Wengine wakanishikilia kwa mshipi
and they removed me from those live wires.
na wakanitoa kwa hizo umeme.
Amen.
Amen.
Amina.
At that point, I didn't want them to know that it was something that had happened.
Wakati huo sikutaka wajue kwamba ni kitu ambacho kimetukia.
I just walked off, went to the bedroom, and slept.
Nilitembea nikaenda chumbani cha kulala na nikalala.
I went and I started visualizing how my life was.
Nikaenda nikatafakari maisha yangu jinsi ilivyokuwa.
At that point, I saw what I made mistakes, the mistake that I have made in my life,
Wakati huo nikaenda nikaanza kufikiria makosa ambayo nimefanya maishani mwangu
and the solution to rectify them.
na hata marekebisho ya suluhisho ya kuifanya hivyo.
Praise God.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Amen.
I just wanted to share with you that testimony.
Nilitaka hata ni share na nyinyi, nishiriki nanyi hiyo ushuhuda.
Praise God.
Sifu Bwana.
Amen. To tell you that don't take life as something that is very common.
Na kwamba usichukulie uhai kwamba ni kitu cha kawaida.
When you wake up in the morning, it's God.
Ukiamka asubuhi ni Mungu.
When you breathe your first breath in the morning, it's God.
Ukipumua ile pumzi ya kwanza asubuhi ni Mungu.
What happens in the day, it's all about God.
Kile kinachotukia mchana ni Mungu.
Nothing happens that God does not know.
Hakuna kile kinachotukia ambacho Mungu hakijui.
And when you sleep, God knows that you are sleeping.
Na ukilala pia Mungu anajua umelala.
That's why nothing happens, nothing dangerous or harmful happen to you when you are sleeping.
Ndio maana hakuna kitu kilicho hatari kinachokufanyikia ukiwa umelala.
Many people sleep in the night and never wake up in the morning.
Watu wengi wanalala usiku na hata kukosa kuamka asubuhi.
Praise God.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I remembered one time
Nakumbuka wakati mmoja
when I was a little boy.
nikiwa kijana mdogo,
We were currently here at Nakuru.
tulikuwa hapa Nakuru.
And we were going to baptize one of our brethren at Works. At that time the church was at Works, not at Mashini.
Na tulikuwa tunaenda kubatiza mmoja wa ndugu pale Works.
So, as many of you know, I used to suck this thing.
Kwa wengine wenu mnajua niliishi kunyonya hii kidole.
And niliacha.
Uliwacha. Aliwacha.
So I was standing by the river.
Nilikuwa nimesimama karibu na mto.
Our brethren were baptizing on the other place.
Na wandugu walikuwa wanabatiza mle upande mwingine.
I was here busy sucking my thumb.
Na mimi hapa nilikuwa hapa na shughuli nikinyonya kidole changu.
So I jumped into the river
Nikaruka kwa ule mto bila kujua.
unknowingly. That was my first time death experience.
Hiyo ndio ilikuwa matukio ya kwanza kuhisi kifo.
Now it has happened again.
Na sasa imetukia tena.
I don't know what God has prepared for me to do for him.
Sijui ni nini ambacho Mungu amenipangia kumfanyia.
But I'll keep praying until he reveals it to me.
Lakini nitazidi kuomba hadi anifunulie.
Praise God.
Sifu Bwana.
Praise the King.
Sifu Mfalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I was praying in the morning,
Na nilipokuwa nikiomba asubuhi,
I was thanking God for saving me from that death experience.
nilikuwa namshukuru Mungu kwa kuniokoa kwa hiyo kifo.
Every morning when I wake up, I listen to one message
Kila asubuhi nikiamka nasikiza ujumbe moja.
to remind me that I live by the word of God.
Nikumbushe kwamba naishi hata kwa neno la Mungu.
We all live by the word of God.
Sisi wote tunaishi kwa neno la Mungu.
If it wasn't for this word of God,
Kama ingekuwa kwa hii neno la Mungu,
many of us here would have died a terrible death.
wengine wetu hapa tungekuwa tumekufa kifo cha hatari.
But we were reminded by our brother Charles
Lakini tulikumbushwa na ndugu wetu Charles
that what has been put ahead of us is an expected end.
kwamba kile tumewekewa mbele yetu ni mwisho unaotarajiwa.
And we witnessed it through our sister Carol
Na hata tulishuhudia hata kupitia dada yetu Carol,
and our long brothers who went ahead of us.
na hata kwa ndugu zetu ambao wametutangulia.
Praise God.
Sifu Bwana.
Praise the King.
Sifu Mfalme.
I want to bless you with that testimony.
Nataka kuwabariki hata na hiyo ushuhuda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
After the 5 years, you have had a great testimony.
Baada ya miaka 5 mumesikia ushuhuda.
Amen. It has been long since we had a testimony here.
Amina. Ni kitambo tukisikia ushuhuda hapa.
Amen. We thank the Lord so much
Amina. Tunashukuru Bwana sana
for saving our brother here.
hata kwa kuokoa ndugu yetu hapa.
So without taking no time,
Bila kuchukua muda mrefu,
I'm going to usher in Brother Joseph
nitaenda kumkaribisha ndugu Joseph
so that he can usher in the word of God.
ili hata aweze kulikaribisha neno la Mungu.
Amen. So pay attention.
Amina. Kuwa makini.
Amen.
Amina.
Glory, glory, glory to God.
Tukufu, tukufu, tukufu kwa Mungu.
Glory, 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 glory to God.
Tukufu, tukufu, tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we really together?
Je, tuko pamoja?
Je, tu pamoja?
Je, tuko pamoja?
Nauliza, je, tuko pamoja? Nataka mnijibu. Naona wengine wanaandika. Wewe, hatuko pamoja sasa. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When we were singing,
Tulipokuwa tunaimba,
I was trying to meditate some of the words which we were singing.
nilikuwa najaribu kutafakari maneno ambayo tulikuwa tunayaimba.
And one of the words which was spoken here
Na moja ya maneno ambayo yalinenwa hapa ilikuwa
were heaven and earth.
mbinguni na nchi,
Heaven and earth.
mbingu na nchi,
There is none like our God.
hakuna kama Mungu wetu.
So what is the meaning of that?
Kwa hiyo ina maana gani hiyo?
That means he is everything in us.
Inamaanisha yeye ni kila kitu ndani yetu.
He is our faith.
Yeye ndiye imani yetu.
He is our blessings.
Yeye ndiye baraka zetu.
He is our protector.
Yeye ndiye anayetulinda.
He is our defender.
Yeye ndiye ambaye anatukinga.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Whenever we fall in any kind of thing,
Kila wakati ambapo tunaanguka katika jambo lolote,
whether it is an accident, whether it is sickness,
iwe ni ajali, iwe ni ugonjwa,
we need to trust upon him.
tunafaa tumtumainie yeye.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in the book of Psalms, hallelujah.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi. Haleluya.
This is David who was reminding the saints.
Huyu ni Daudi ambaye alikuwa anawakumbusha watakatifu.
And he was telling them, our fathers, your fathers trusted upon the Lord,
Na alikuwa akiwaambia, baba zenu walimwamini Bwana
and they were never confounded.
na hawakuwahi aibishwa.
Waibishwa. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing which is spoken in the book of Psalms.
Jambo lingine ambalo linanena katika kitabu cha Zaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
That the young lions can lack.
Kwamba wana wa simba wanaweza kosa.
Hallelujah.
Haleluya.
But them who trust upon the Lord,
Lakini wale ambao wanamtumainia Bwana
they shall never lack.
hawatawahi pungukiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That shows that our God is everything.
Hii inaonyesha Mungu wetu ni kila kitu.
Our waking up in the morning.
Kuamka kwetu asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Having peace in your heart.
Ukiwa uko na amani ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
Even having endurance.
Hata kuwa na uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is part of the power of our God.
Hiyo ni sehemu ya nguvu za Mungu wetu.
Let me remind you something.
Wacha nikukumbushe jambo.
When Jesus came, and you know Jesus is our Savior.
Wakati Yesu alikuja, na unajua Yesu ni mwokozi wetu.
When he came here on earth, the Bible tells us he came to his own, and then those who are his,
Wakati alikuja hapa ulimwenguni, maandiko yanatuambia alikuja kwa walio wake, na wale ambao ni wake.
hallelujah, praise the name of Jesus, they rejected him.
Haleluya. Sifu jina la Yesu. Walimkataa.
Hallelujah.
Haleluya.
He came to his own.
Aliwajia walio wake,
And when he came to his own,
na wakati aliwajia walio wake,
instead of receiving Jesus,
badala yao kumpokea Yesu walimkataa.
they rejected him. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But one thing which I remember,
Lakini jambo moja ambalo nakumbuka,
though he was rejected by men,
ingawa alikataliwa wanadamu, haleluya,
hallelujah, he kept on trusting the Father.
aliendelea kumwamini Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
He kept on trusting the Father.
Aliendelea kumwamini Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Nastahili, yani neno nzuri kwangu mimi husikia, aliendelea kumtumainia Bwana.
Aliendelea kumtumainia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible continued to say, but all those who believe unto him,
Lakini maandiko yanaendelea kusema, lakini wote waliomwamini yeye, haleluya,
hallelujah, he enabled them to become children of God.
aliwawezesha kuwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
After being rejected, hallelujah, he did not end the journey.
Baada ya kukataliwa, haleluya, hakumalizia safari hapo,
He went on with the journey.
aliendelea na safari,
He went on thinking about the will of the Father.
aliendelea kufikiria kuhusu mapenzi ya Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And not only that time he was rejected.
Na si tu huo wakati ambao alikataliwa.
Remember Peter.
Kumbuka Petro alimfuata Yesu.
He followed Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
When he was being prepared to be Crucified.
Wakati alikuwa anaandaliwa kusulubishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The Bible says Peter followed Jesus and he said, I shall die also because of you.
Maandiko yanasema Petro alimfuata Yesu na akasema pia nami nitakufa kwa sababu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Peter was so much brave in the flesh.
Petro alikuwa mwenye ujasiri kwa njia ya kimwili.
He said, I will never leave you.
Alisema sitawahi kuacha.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus, looking at his heart, he said,
Lakini Yesu akitazama moyo wake alisema
before the cock crows three times.
kabla jogoo hajawika mara tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before the cock crows,
Kabla jogoo hajawika
you shall deny me three times.
utanikataa mara tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So Jesus knew someone is going to reject him.
Kwa hivyo Yesu alijua kuna mtu atamkataa,
But he continued with the journey.
lakini aliendelea na safari,
He kept hope in his Father.
akaweka tumaini kwa baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's put hope upon our Father's word.
Wacha tuweke tumaini kwa maneno ya baba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are a blessed nation.
Sisi ni taifa ambalo limebarikiwa.
We are a chosen nation.
Sisi ni taifa teule.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We had in the morning, we are like a tree planted near a river.
Tulisikia asubuhi, sisi ni kama mti ambao umepandwa kando ya mto.
Hallelujah.
Haleluya.
And that tree always have fruits.
Na huu kila wakati una matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
And what are these fruits?
Na haya matunda ni yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was rejected, he did not reject his mission.
Wakati Yesu alikataliwa, hakuikataa kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He continued with the mission.
Aliendelea na kazi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we were singing, heaven and earth, there is none like him.
Wakati tulikuwa tukiimba mbinguni na hapa nchini, hakuna kama yeye,
And we want to resemble him.
na
The one who was rejected.
tunataka tumuonyeshe yeye ambaye alikataliwa.
Hallelujah. The one who was rejected.
Haleluya. Yeye ambaye alikataliwa.
Hallelujah. The one who was spoken evil of.
Haleluya. Yeye ambaye alinenewa maovu kwake.
The one who was despised.
Yeye ambaye alipuuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
This Jesus who was mocked.
Huyu Yesu ambaye alidhihakiwa.
Hallelujah. He was mocked. Alidhihakiwa.
Alidhihakiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He continued to love us.
Aliendelea kutupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Weigh yourself today.
Jipime leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If someone can mock you, hallelujah, how can you feel?
Kama mtu anaweza akakudhihaki. Haleluya. Je, utahisi vipi?
How shall you respond?
Je, utarudisha kivipi?
How will you respond?
Je, utarudisha kivipi?
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus, though he was mocked, though he was despised, hallelujah, his love continued to multiply.
Lakini Yesu ingawa alidhihakiwa, ingawa alipuuzwa, haleluya, upendo wake uliendelea kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Today you might be rejected.
Leo unaweza akataliwa.
Don't reject yourself.
Usijikatae mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are rejected, do not reject yourself.
Ukikataliwa usijikatae mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How is rejected someone? I can give an example.
Naweza akapeana mfano.
You might need something from me.
Unaweza ukataka kitu kutoka kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I tell you, wait.
Na nikwambie ngoja.
Wait, wait, I think about it.
Ngoja nifikirie kuhusu hiyo.
Ama nyinyi mnapeanaga kila kitu kila wakati. Sometimes you can tell someone, wait.
Wakati mwingine unaweza ambia mtu ngoja.
Hata kama ni mtoto unamwambia ngoja nifikirie mambo hayo. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mtoto hawezi kuja tu na kusema now I want to go and I want to. No, you tell her or him, wait first.
Unamwambia Ngoja kwanza niifikirie.
I think about it. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
There is something that you can do there and there.
Kuna jambo ambalo unaweza fanya moja kwa moja,
But some of the things you say, wait.
lakini kati ya mambo mengine unaweza sema ngoja.
Even our God can tell you wait also.
Hata Mungu wetu anaweza kuambia ngoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Not all prayers you pray are answered there and there.
Si maombi yote unayoyaomba yanajibiwa mara moja.
Sometimes you wait for some time.
Wakati mwingine kuna maombi ambayo unayangoja,
But you shall continue to tell God you are a God.
lakini utaendelea kumwambia Mungu, wewe ndiye Mungu, ingawa bado unangoja.
Though I am still waiting, it is only you.
Ni wewe tu,
It is only you whom I am waiting upon.
ni wewe tu ambaye namngoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And sometimes he may say no.
Na wakati mwingine anaweza sema hapana,
And that also is an answer.
na bado hiyo ni jibu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Why do he say no?
Kwa nini tunasema hapana?
Because he knows everything.
Maana yeye anajua kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
That's why when Jesus came, he did not get all the people to be his disciples.
Ndio maana Yesu alipokuja hakuwafanya watu wote wawe wanafunzi wake.
He chose Andrew.
Alichagua Andrea,
He went on the other side, he chose Peter.
akaenda upande huo mwingine akamchagua Petro,
The other side, he went and chose John
upande huo mwingine akamchagua Yohana na hao wengine.
and the rest. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
He left others because of he wanted those he knew shall endure to the end.
Aliwaachana na hao wengine, maana aliwataka wale ambao alijua watavumilia hadi mwisho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Because he knew them.
Maana aliwajua.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Even from the beginning.
Hata atangia mwanzo.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
You are the ones who are known.
Nyinyi ndio ambaye mnajulikana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Even he knew Judas who was to betray him.
Pia alimjua Yudasi ambaye alikuwa
Amsaliti.
amsaliti.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
And when Judas was coming to kiss Jesus,
Na wakati Yesu alikuwa akikuja kumbusu Yesu,
no.
Judas.
When Judas was coming to kiss Jesus,
wakati Yudasi alikuwa akikuja kumbusu Yesu,
Jesus said, if you read in the book of Luke 22, if I'm not, kama sikosei, Luka hapo, yeah, inasema, when he came to kiss him,
Yesu alisema, ukisoma inasema wakati alikuja kumbusu Yesu alisema,
Jesus said, do what you have come to, you who betrays, who is going to betray the Son of Man.
wewe ambaye utaenda kumsaliti mwana wa Adamu.
You see, he did not wait to be told by any man,
Unaona? Hakungoja kuambiwa na mtu yeyote,
because he knew all things.
maana alijua mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Go ahead.
Endelea.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
And one of the disciples, I don't know why they were carrying the swords.
Na mmoja wa wanafunzi, sijui kwa nini walikuwa wakibeba panga, alisema,
He said, how will this be? How this can be?
hii inawezaje kuwa hivi?
He took the sword.
Alichukua upanga
He chopped the ear of one of the people.
akakata sikio la mtu mmoja,
And Jesus took that ear and returned it to show us how Jesus is.
na Yesu akachukua hilo sikio na akairejesha, kutuonyesha jinsi Yesu alivyo.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
That same life that he lived, the same life that he lived,
Hayo hayo maisha ambayo aliyaishi,
the way he did, we are supposed to do so.
jinsi alivyofanya mambo, tunafaa tufanye hivyo.
Hallelujah. To be called Jesus man.
Haleluya. Tuitwe watu wa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
We should not pay evil for evil.
Hatufai kulipisha uovu kwa uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
That teaches me a lot.
Hiyo inanifunza mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
He healed an enemy.
Yeye alimponya hata adui.
Hallelujah. To show that he had all that power.
Haleluya. Kuonyesha alikuwa na hizo nguvu zote.
person.
Na hata kuondoa kutoka kwa mtu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The other thing that happened that time, something else that happened that time.
Kuna jambo lingine ambalo lilitokea wakati huo.
Hallelujah.
Haleluya.
When they were allowed by Jesus to do what they came to do.
Wakati waliruhusiwa na Yesu kufanya vile ambavyo walikuja kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Instead of falling on the other side,
Badala ya kuanguka huu upande mwingine,
they followed in front.
walianguka mbele.
Hallelujah. To show what?
Haleluya. Kuonyesha nini?
Every knee shall bow.
Kila goti litapigwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Every knee shall bow and every tongue shall confess.
Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Hallelujah.
Haleluya.
That Jesus is the Lord.
Kwamba Yesu ndiye Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise this mighty King.
Sifu huyu mfalme mkuu.
Sifuni huyu mfalme mkuu.
Sifuni huyu mfalme mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah kwa Yesu.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know,
Unajua
the Jesus we are speaking of,
Yesu ambaye tunamnena kumuhusu,
he is not like any person.
yeye si kama mtu mwingine yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is not like Isaiah.
Yesu si kama Isaia.
Hallelujah. He is neither like Jeremiah.
Haleluya. Wala si hata kama Yeremia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He had no seed of man.
Hakuwa na mbegu yoyote ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was a godly man.
Yeye alikuwa mtu wa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It was a seed from God.
Ilikuwa ni mbegu kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we say in the book of Matthew 1 and 18,
Ndio maana tunasema katika Mathayo 1:18,
the birth of Jesus Christ was like this.
kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Before Joseph, hallelujah, to know Mary, hallelujah, she was found with the womb of the Holy Ghost.
Kabla ya Yusufu, haleluya, kumjua Maria, haleluya, alipatikana akiwa na hiyo mimba ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
She had a womb of the Holy Ghost.
Alikuwa na hiyo mimba ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, where did Jesus come from?
Kwa hiyo Yesu alitoka wapi?
He did not come from men like us.
Hakutoka mahali wengi tumetoka.
He did not come from men.
Hakutoka kwa wanaume kama sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
He came from God.
Alitoka kwa Mungu.
For God is a spirit in John 4:24.
Maana Mungu ni roho katika Yohana 4:24.
Hallelujah.
Haleluya.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Hallelujah.
Haleluya.
And because Jesus came from the Holy Ghost,
Na kwa sababu Yesu alitoka kwa Roho Mtakatifu, yeye alikuwa ni mtu wa Mungu.
he was a godly man. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why when we sing, heaven and earth, there is none like him.
Ndio maana tunapoimba hapa mbinguni na nchi hakuna kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But what is our desire?
Lakini tamanio letu ni nini?
Is to be like he is.
Ni kuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What is your desire?
Tamanio lako ni lipi?
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be like Jeremiah.
Usiwe kama Yeremia.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't desire to be like Isaiah.
Usitamani kuwa kama Isaia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Isaiah was called, hallelujah, he said, I'm not clean.
Wakati Isaia aliitwa, haleluya,
I don't have clean lips.
alisema mimi sina midomo safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So something could have been done.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo lingetendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
To enable Isaiah to do the will of God.
Kumwezesha Isaia atende mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah said, I'm a young child.
Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Lord reminded him, when you are in your mother's womb,
Na Mungu akamkumbusha, wakati ulikuwa kwenye tumbo ya mama yako nilikujua
I knew you, and I sanctified you, and I chose you to be a prophet.
na nikakutakasa na nikakuchagua uwe nabii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Who else could have done all that work?
Nani mwingine ambaye angetenda kazi kama hiyo?
It is only our God.
Ni Mungu wetu peke yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
None else could have done that.
Hakuna mwingine ambaye angeweza kutenda hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If there is anything being done here on earth, if there is anything being done on earth,
Kama kuna chochote ambacho kinafanyika hapo ulimwenguni, iwe ni miujiza, iwe ni ufunuo,
either it is miracles, revelations, either faith, healing, and whatever is done on earth, nothing can be done except by the power of the Lord.
iwe ni imani, uponyaji, chochote ambacho kinafanyika ulimwenguni, Hakuna kiwezacho kutendeka ila kwa nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that God now, and that God, hallelujah, He is the one we are relying unto.
Na sasa huyu Mungu, Hallelujah, Ni yeye ambaye tunamtegemea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows when I'm down.
Anajua wakati niko chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows when I'm crying.
Anajua wakati ninalia.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows when all people are despising me.
Anajua wakati watu wananipuuza.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows who you are.
Anajua wewe ni nani.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows you by your name.
Anakujua kwa jina lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That's why when it reaches Sabbath, there is no one to remind you.
Ndio maana ikifika siku ya Sabato Hakuna mtu wa kukukumbusha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is no one to remind you.
Hakuna wa kukukumbusha.
Other meetings there,
Mikutano mingine kule,
you see the secretaries, they remind the people. You remember we have a meeting somewhere.
Unaona kuna watu wa kuwakumbusha watu, unajua kuna mkutano mahali
On 23rd or 25th or whatever, we shall meet all of us.
Siku fulani fulani tutakutana mahali, kitu kama hiyo.
But about this about Sabbath, about doing the things of God, no one to remind you.
Lakini kuhusu Sabato, kuhusu kutenda mambo ya Mungu, Hakuna wa kukukumbusha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You just feel, you desire it.
Unahisi tu, unaitamani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You long for it.
Unaitamani sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you see someone wanting to stay at home, someone who was eating,
Ukimwona mtu anataka tu akae nyumbani, mtu ambaye alikuwa akikula,
think about that.
Itafakari hiyo sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because if you don't eat,
Maana ukikosa kula, kwa kweli utakufa.
you shall die. And if you die, you can become even a Mungiki.
Na ukikufa Unaweza kuwa hata Mungiki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You can become even a terrorist.
Unaweza kuwa hata gaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But by this Holy Ghost,
Lakini kwa huu Roho Mtakatifu
we become children of God.
Tunakuwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is the great thing.
Na hiyo ndio jambo kuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
To become children of God.
Kuwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The inheritance of the kingdom.
Urithi wa ufalme.
The inheritance of the things of the kingdom.
Kurithi mambo yanayohusu ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So, brethren, I'm happy.
Kwa hiyo ndugu, nina furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even to remind you those few things.
Hata kuwakumbusha mambo hayo machache.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are here for one another.
Tuko hapa kwa ajili ya mmoja na mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
You cannot alone, I cannot alone.
Siwezi peke yangu, huwezi peke yako.
I know now she is filled by the Holy Ghost.
Najua sasa amejazwa na Roho Mtakatifu.
Si mtu anamwambia sema hivi, anasikia ndani yake. Wow! Wow! That's very good.
Hiyo ni nzuri sana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. We need to
Haleluya.
Amen.
worship God in every way.
Tunafaa tumwabudu Mungu kwa njia zote.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sifu jina la Yesu.
Before I forget,
Kabla sijasahau,
there was a man whom we have lived for some time.
kuna mtu ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu,
And he belongs to a certain denomination.
na yeye ni wa dini fulani,
And we have been calling him.
na nimekuwa nikimbeba, na siku moja
And one day, something happened. I was so much happy.
jambo likatokea. Nilikuwa na furaha sana,
And I was bringing him here at Canyon.
na nilikuwa namleta hapo Kanyo,
I don't know whether you know Canyon, just 58 down there.
teremka hapo chini.
So we went and came out of the motorbike because they were repairing the road.
Kwa hiyo tukaenda tukatoka kwa pikipiki, maana walikuwa wakitengeneza barabara.
And when we jumped on the other side,
Wakati tuliruka upande huo mwingine,
I forgot now I am supposed to wait for him, we go.
nikasahau ninafaa kumngoja twende.
And I went alone speaking to my motorbike, saying, you see now that one is, and there is no one at my back.
Nikaenda peke yangu,
I went until there at that church.
nikaenda hadi kwa hiyo kanisa, nikamwambia sasa
I told him now, umefika, shuka. Kuangalia sina mtu. Hata nikajichekelea, lakini na wandugu, nilikuwa na furaha sana, furaha ambayo sijui ilikuwa imetoka wapi. Praise the name of Jesus.
sifu jina la Yesu.
Sasa when I was coming back,
Sasa wakati nilikuwa nikirudi,
nikawakutana na yeye sasa amebebwa na mwingine.
I met with him when he was carried by another motorbike.
And he loved so much.
Na akacheka sana.
Hallelujah. Now he is a friend of mine.
Sasa yeye ni rafiki yangu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So he came this week.
Kwa hiyo alikuja hii wiki,
I say now, I'll preach to him.
akasema sasa nitamhubiria yeye, na nikamhubiria na akasikiza, lakini mwishowe akaniuliza maswali kadhaa.
And I preached to him. He listened, but finally, he asked me some questions. Where is it written where Peter was baptized
Imeandikwa wapi Petro alibatizwa
and the disciples?
na wanafunzi?
And I had left, I have been in the church for a long time, but I have never left.
Na nimekuwa kanisani muda mrefu na sijawahi soma.
So I told him, if I get to know,
Na nikamwambia nikipata kujua nitakuambia,
I'll tell you. Because that is, we reached there.
maana hapo tunafika hapo.
He said, tell me where they were baptized.
Akaniambia niambie ni wapi walibatizwa,
But I spoke concerning Jesus when he was baptized by John.
lakini nikanena mahali Yesu alibatizwa na Yohana,
For it was for the fulfillment of righteousness.
maana ilikuwa kwa ajili ya utimilisho wa haki,
And Jesus could be baptized with much water.
na Yesu alikuwa batizwa kwa maji mengi.
No, he was not against baptism,
Ndio hakuwa kinyume na ubatizo,
but he wanted to know where Peter and the rest of the disciples were baptized.
alitaka tu kujua mahali Petro na wanafunzi wengine walibatizwa.
So I told him I'll come with an answer.
Nikamwambia ndio nitakuja na jibu.
So I did not inquire from any person.
Kwa hiyo sikuulizia kwa mtu yeyote.
A long time ago, I used to call Brother Mika.
Muda mrefu ambao umepita nilikuwa nikimuuliza ndugu Mika.
You remember our brother Mika? I used to ask him, where is it written? I'm asked a question and I cannot remember. Remind me, my brother.
Yeye ndiye nilikuwa nikimuuliza, namuuliza andiko fulani imeandikwa wapi, na nilikuwa namwambia nikumbushe ndugu.
And he could not take time.
Na hapo anachukua muda.
He was always alert. He was always giving an answer at that time.
Kila wakati alikuwa akipeana jibu alikuwa macho.
So he was my help that time.
Kwa hiyo alikuwa usaidizi wangu wakati huo.
And someone else called me this week,
Na mtu mwingine akanipigia wiki hii,
and he was asking me concerning some words written in the Bible.
na alikuwa akiniuliza kuhusu maneno ambayo yameandikwa kwenye maandiko, mtu kwenye huduma hii.
Someone in this ministry. And I gave him some scriptures.
Nikampa maandiko kadhaa,
And they were not all, because I told him I cannot remember others.
hayakuwa yote, maana nilimwambia sikuwa nakumbuka yote.
But I know I'll get the answer, and I'll give him the answer.
Najua nitapata jibu na nitampa jibu.
And they welcomed him to come here.
Na walimkaribisha kuja hapa.
He said, I'll come one time
Akasema nitakuja wakati mmoja,
because we have been together for a long time.
maana tumekuwa pamoja kwa muda mrefu.
So let us pray so that other people may come.
Kwa hiyo acha tuombe ili watu wengine pia waje, tupate nyuso mpya,
We get new faces. New babes may be born in the church
watoto wapya waweza kuzaliwa kanisani,
so that we may baptize other people.
ili tuwabatize watu wengine.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We need to pray that we may continue to increase in the church.
Tunafaa tuombe ili tuendelee kuongezeka kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because surely not all people have heard this gospel.
Maana hakika si watu wote wamesikia injili hii, na huu mji ni mkubwa,
And this city is big. And we need to preach to every person.
tunafaa tumhubirie kila mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you can preach wherever you are,
Kama unaweza hubiri mahali uko, nami nihubiri mahali nipo,
and I preach where I am, people shall increase.
watu wataongezeka,
Them who belong to the kingdom of God.
wale ambao ni wa ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You just tell them the little you know.
Unawaambia tu kidogo ambayo unaijua, na hiyo kidogo ambayo unaijua,
And that little you know, there are not many people who knows about it.
si wengi ambao wanajua kuihusu.
When I'm on my work, I always meet many people.
Wakati niko kazini, wakati nakutana na watu wengi
And I carry people on Sundays.
na ninawabeba watu siku ya Jumapili,
And when I ask them about the Bible, about some scriptures on what they are doing, why are they doing that?
Na nikiuliza kuhusu maandiko fulani na kwa nini wanafanya hivyo,
They are very sincere. They tell me, we don't know, I don't know about it.
ni wao ni waaminifu sana, wanasema sijui kuihusu,
I just follow whatever I met being done.
nafuata tu kile ambacho nilikuta kikifuatwa.
Even this week I was asking one,
Hata hii wiki nilikuwa namuuliza mmoja
I am seeing you carrying branches.
na kuona ukibeba matawi, na huo
And that time, those branches were laid down for Jesus to step on
wakati huo yalitandikwa kwa Yesu ili ayakanyage,
when he was carried by a donkey.
wakati alikuwa amebebwa na punda.
Now who is going to step on this?
Sasa nani ataenda kuyakanyaga haya?
And you are just carrying one at home.
Na wewe unaibeba moja kuelekea nyumbani.
They say, I'm doing because the rest are doing.
Akasema ninaifanya sababu wengine wanaifanya.
So they are not founded anywhere.
Kwa hiyo
How?
hawana msingi pahali popote.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Let us be founded in the gospel.
Kwa hiyo wacha tuwe tuko na msingi kwa injili hii.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For this is the true foundation.
Maana huu ndio msingi wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You should not stay without anything.
Haufai kukaa bila chochote.
You should have something in you.
Unafaa uwe una kitu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
If it is manifesting Christ, it is the Christ in you.
Kama ni kumdhihirisha Kristo, ni Kristo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If the other people think Christ is in heaven,
Kama watu wengine wanafikiria Kristo yuko mbinguni,
tell them Christ is in his people.
waambie Kristo yuko ndani ya watu wake,
Because he has his temple in us.
maana ana hekalu yake ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
As the scripture says,
Kama vile maandiko yanasema.
don't you remember you are the temple of the living God?
Je, hamkumbuki nyinyi ndiyo hekalu ya Mungu aishie?
Hallelujah.
Haleluya.
So we are the temples of the living God.
Kwa hiyo sisi ndiyo hekalu ya Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
And because Jesus cannot sin,
Na kwa sababu Yesu hawezi tenda dhambi,
therefore tell God to enable you not to sin,
basi mwambie Mungu akuwezeshe usitende dhambi,
so that Jesus may be manifested in you.
ili Yesu adhihirike ndani yako.
The Jesus who could not sin, the Jesus who was not a liar.
Yesu ambaye hangetenda dhambi, Yesu ambaye hakuwa mwongo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Jesus who could not steal.
Yesu ambaye hangeiba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Jesus who could not pay evil by evil.
Yesu ambaye hangelipisha uovu kwa uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That same Jesus.
Huyo huyo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is here with us today.
Yuko hapa pamoja nasi leo.
Hallelujah.
Haleluya.
And he has raised his ministers.
Na amewainua watumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
To bring us the life of Christ in us.
Watuletee uzima wa Kristo ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
But how can we get that life of Christ?
Lakini tunawezaje pata huu uzima wa Kristo?
By receiving the one sent.
Ni kumpokea yeye ambaye ametumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot receive unless you receive the one sent.
Hauwezi pokea ila tu mpokee yeye ambaye ametumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
How has he been sent?
Yeye ametumwa kivipi?
By the word of truth.
Ni kwa neno la kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
By the word in the Holy Ghost.
Kwa neno ambalo ni la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning I remembered my father Benjamin.
Hii asubuhi nilimkumbuka baba yangu Benjamin.
Hallelujah.
Haleluya.
My father is called Benjamin Shields.
Baba yangu anaitwa Benjamin Shield.
And when he came in this country, he brought life in me by believing the word which was in him.
Na wakati alikuja kwenye nchi hii, alileta uzima ndani yangu kwa kuamini neno ambalo lilikuwa ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was a good father.
Na alikuwa ni baba mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
He was sent by God.
Alikuwa ametumwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Recently, when I was listening into my phone,
Hivi karibuni wakati nilikuwa nasikiza kwenye simu yangu,
I heard Brother Philip say,
nilimsikia ndugu Philip akisema
there was a time I had nothing in my soul.
kuna wakati sikuwa na chochote ndani ya nafsi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the one I'm going to introduce you to,
Lakini yule ambaye nitaenda kumtambulisha kwenu, haleluya,
hallelujah, he made me to know what I have today.
alinifanya nijue kile ambacho niko nacho siku ya leo.
Even Brother Charles, the prophet of God.
Hata ndugu Charles, nabii wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I was so happy when he spoke those words.
Nilikuwa mwenye furaha sana wakati alinena maneno hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even Timothy said, hallelujah.
Hata Timotheo alisema. Haleluya.
Paul was his father.
Paulo alikuwa baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And remember, Paul had not married,
Kumbuka Paulo hakuwa ameoa,
but Timothy was his child,
lakini Timotheo alikuwa ni mwana wake, mwana wa kiroho.
a spiritual child. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If we are born by the word of God,
Kama tumezaliwa kwa neno la Mungu,
we must believe that word.
lazima tuliamini hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
We must live by that word.
Lazima tuishi kwa hilo neno.
Hallelujah.